Ikishuka, halo, itanipa kuamua, nitaziona fursa, nitaona fursa. Haleluya! Unashangaa mtu yuko amekaa mahali, fursa zipo, haoni, kwa sababu neema haijamtembelea. Yumkini neema imemtembelea, lakini amefunga ufahamu wake. Tungekuwa na muda ningekuambia kwa nini unashindwa kufanya maamuzi. Wakati mwingine ni ulimwengu wa roho wa giza unafunga ufahamu wa mtu ili asifanye maamuzi yaliyo sahihi, ili asije akatoka kwenye ile hatua anayoteseka. Wewe kwa nini unashindwa? Wewe si una elimu? Wewe si umesoma? Wewe mbona kuna hiki hapa? Mbona maji unayo? Mbona bustani hapo ungetengeneza? Akili imefungwa na ulimwengu wa giza wa roho. Hauoni fursa. Neema ya Mungu ikija, hautakula chakula unachokula. Kuna watu tumeridhika. Huyu kaka aliridhika. Hebu sema aliridhika. Anapiga msosi wa nguruwe, sijui kama mnaujua. Ni mapumba, ni mavitu yasiyofaa. Anapiga msosi. Mungu anamwangalia anasema, hivi unateseka nini? Mbona nyumbani mwangu mimi kuna kila kitu? Hebu fanya tu maamuzi, rudi. Haijalishi watakucheka, haijalishi watakusema vibaya. Mimi nimezingatia moyoni, narudi kwa Baba na kumwambia Baba, nimekosa, nisamehe. Nimechoka na maisha niliyo nayo. Achilia neema ndani yangu. 2026 nimuone Mungu mwingine, niuone uweza wa Mungu ukitenda kazi ndani yangu, nione Roho Mtakatifu akiniwezesha kufanya yale niliyoshindwa. Ni kitu maamuzi tu. Mwambie jirani yako kitu maamuzi.